Kwa jina naitwa Nazimize Adamu Mdolo, ni mwandaaji wa Miss Grand Tanzania 2024. Lakini kabla ya yote ningependa kushukuru Mungu wangu kwa siku ya leo, ni siku yangu ya furaha sana. Pia shukrani yangu ya pili ni kwa BASATA, asante sana kwa kutupa kibali kwa kufanya shindano hili. Lakini kingine ni meza kuu yangu hapa, asanteni sana. Lakini siwasahau waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kuja hapa, nasikia faraja sana. Bila nyinyi industry yetu haiwezi kuenda. Rasmi leo tarehe 16 mwezi wa 6 2024 tunazindua rasmi Miss Grand Tanzania 2024 chini ya kampuni ya Avil and Miss Nazi Entertainment Company ambayo yenyewe ndio inaandaa hili shindano, na tunatarajia tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu ndio shindano ambalo litafanyika kwa shindano la kumtafuta Miss Grand Tanzania pale ukumbi wa Warehouse Masaki, na kidunia itafanyika tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu. Inawezekana watu wanajiuliza hii Miss Grand ni kitu gani? Labda niongelee kuhusu Miss Grand. Miss Grand ni mojawapo ya shindano kubwa duniani. Kwenye top 6 ya shindano kubwa duniani huwezi kulikosa Miss Grand, huwezi kulikosa. Na pia lina theme. Kila shindano lina lengo kuu. Na Miss Grand limesimamia ku stop violence and war. Mpaka hapo unajua ni shindano tu, sio shindano la urembo la uzuri, lakini limebeba lengo kuu. Na maanisha kwamba mrembo wetu ambaye atapatikana ni mrembo ambaye atakuwa ambassador wa jambo kuu kubwa duniani. Na niseme pia faida za shindano, sababu pia mtu anaweza okay, faida ya shindano ni lipi? Mpaka hapa tushajua ni shindano la urembo, mmelielewa vizuri. Faida ya shindano. Faida ya shindano pia sio tu kwa mrembo, pia kitaifa. Tunaendelea kutangaza utalii wa nchi yetu. Mpaka mrembo wetu aende huko na akataja Tanzania, mpaka hapo unajua tusha introduce our country. Na cha pili pia kwa mrembo, hii ni ajira. Uzuri wake kwamba mimi ni msichana mnaoniona hapa mbele, nishapitia hii platform. Ndio maana naongea kwa kujiamini. Kuna wasichana wengi sana ambao sasa hivi siwezi kuwataja wote, ambao unajua wamepitia kwenye platform hii, wamekuwa viongozi, wamekuwa wafanyabiashara wakubwa sana ambao tunawajua wana icon kubwa sana. Lakini mimi najitolea mfano sababu mimi ndio mwandaji this time. Mimi ni ambaye nimepitia huko, nimeweza kupata kazi huko, lakini nimejitolea sasa hivi kuweza kumvuta msichana mwingine ambaye yeye ataweza na yeye kuvuta watu wengine. Nimekuwa empowered pia, this time I'm empowering somebody else. Na utofauti, unasema okay, Miss Grand kama Miss Grand utofauti wake ni nini? Tuna utofauti since 2018. Tunaona queen wetu hapa, mrembo wetu hapa ndio alikuwa Miss Grand 2018. Since then hatujawahi kumpeleka Miss Grand mwingine ambaye ni 2024. Lakini nataka kutoa shukrani kwa mwandaji ambaye alituletea Miss Queen Mugesi, kwa sababu mimi mwenyewe nilimjua huko, kwa hiyo tunakushukuru sana. Huo ni tofauti mkubwa. This time tutakuwa tunasubiri Miss Grand Tanzania tukisema mrembo wetu yupo, tunaangalia tukiwa tuko proud. Lakini cha pili kuliko chote, first runner up. Kwenye ushindi kuna Miss Grand Tanzania ambaye ataenda kuwakilisha nchi yetu kidunia, lakini kuna yule first runner up atakuwa yeye ni Miss Africa International. Hiko ni kitu kikubwa sana kwa sababu unaponiona hapa mimi pia nimepitia hiyo platform. Nilikuwa Miss Africa International Tanzania ambaye nilienda nchini Ghana kushiriki hilo shindano na nikafanikiwa kuwa mshindi. Kwa hiyo mimi nilifanikiwa kuwa mshindi, lakini this time mshindi wangu wa pili yeye ndo ataenda kuwakilisha nchi yetu kwenye hilo shindano la Miss Africa. Hiyo ni big opportunity. Sasa hapo nataanza kutoa wito kwa warembo. Mrembo unajiamini, jitokeze. Yani hii nafasi kubwa sana nimekupa, sababu hata hiyo nilivyosema kwamba mshindi wa pili ataenda Miss Africa, manake kwamba ninajua kitete kile cha kushikana mikono, sababu nimepitia huko. Kwa hiyo this time nakupa moyo kwamba hata na wewe utaenda kuwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo muendelee kujitolea, kutokeza na kuchukua form. Kuna information mtazipata, tuna page zetu za Miss Grand Tanzania 2024, mtapata information zote za kuchukua form. Ujue huu ni muda very much. Nisiongee sana sababu kuna meza kuu pia, kuna naona kama mnavyoona meza kuu pia inabidi iongee kitu, lakini naomba nimkaribishe one and only our own Queen Mugesi ambaye alikuwa Miss Grand 2018. Tunataka tuchomoe hii crown. So imekaa muda mrefu sana, kwa this time tunabidi tuitoe hii crown.
Sana.
Tunataka Queen Mugesi mwingine atokee na achukue hii crown na aongee experience yake kidogo alivyoenda kushiriki Miss Grand.
Naweza kuendelea? Okay.
Habarini za mchana. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Queen Mugesi Ainori Gesase and nilikuwa Miss Grand Tanzania 2018. Pia nilipata fursa ya kuwakilisha nchi yangu ya Tanzania katika mashindano ya Miss Grand International mwaka huo huo 2018. Kwanza kabisa nimefurahi sana mwaka huu kwa sababu tumepata bahati ya kuwa na mwandaaji ambaye amepitia njia hizi hizi. Njia hii. Kwa hiyo anaelewa nini warembo wanataka, anaelewa wapi pa kupunguza, wapi pa kuongeza, wapi pa kuboresha. Kwa hiyo ninapenda kuwatia moyo mabinti wenzangu ambao kule nyumbani wana ndoto ya kupitia huku nilipopita, huku alipopita mwandaaji wetu, kwamba mwaka huu Miss Grand Tanzania tumejipanga kwa sababu tuna mtu ambaye ana experience. Ana experience pamoja pia na usimamizi wangu pia, kwa sababu na experience ya Miss Grand International. Kwa hiyo atakuwa well assisted na tumejiandaa, tunajua wapi turekebishe, wapi mrembo anahitaji, wapi tunatakiwa tupunguze na mambo yatakuwa vizuri. And talking about my experience, mwaka 2018 nilipata bahati ya kwenda Miss Grand International. Naweza kusema it was one in a lifetime experience. Kwanza kabisa ile ni platform kubwa, as we all know, ama inavyojulikana, Miss Grand International ni shindano ambalo ni kati ya mashindano makubwa duniani. Kwa hiyo mrembo anapopita kwenye hiyo platform anapata fursa kwanza ya kufanya kazi na different organizations. Different organizations zinakupa fursa ya wewe kufanya maono yako yawe hai. Kama maybe you are let's say on my experience nilikuwa into menstrual education, ilinipa fursa ya kufanya kazi na organization tofauti, kwenda sehemu ambazo sikuwahi kufikiri kama nitaweza kufika, kuweza kuongea maono yangu ambayo nilikuwa nayo au dreams zangu ambazo ningewish niambie jamii yangu. Pia fursa nyingine, unaongeza network yako. Unapoenda kule unakutana na watu tofauti tofauti ambao unapata marafiki wa maisha wako sehemu tofauti kutoka duniani hapa. Inakupa fursa ya wewe, let's say umetoka hapa kwenye platform, maybe umesomea kitu fulani, unapata exposure tofauti tofauti kuliko ukikaa sehemu moja unakuwa hupati maoni ya watu tofauti tofauti au kuona jinsi ulimwengu unavyoenda. Kwa hiyo ni fursa pia. Kitu kingine pia kupitia hii platform ya Miss Grand International ni fursa ya kazi za mitindo. As you all know, ni platform kubwa, kwa hiyo agencies nyingi zinakuwa zinawaangalia, huwezi jua nani atakuona, nani atataka kufanya kazi na wewe kutoka hapo. Kwa hiyo ni kitu, yani huwezi kuwa the same. Ukipita kwenye ile platform baada hapo huwezi kuwa the same. Kwa hiyo nipende kuhamasisha warembo wote ambao wako nyumbani ambao wanaona hawana support, maybe hii ni platform ambayo ina support mabinti wote ambao wana kitu lakini hawajui waende wapi, wana kitu hawajui waanzie wapi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwashika mkono na kuhakikisha dream zao zinakuwa hai. Asante.
Asante sana, mmesikia tayari kutoka kwa mrembo wetu wa 2018. Soon tunatoa hilo taji. Tunamweka mtu mwingine. Okay, this time na labda coordinator wetu wa Miss Grand Tanzania 2024 labda na kitu cha kusema kidogo, naye haseme kitu kidogo.
Sasa sio badilishana.
Badilishana.
Maisha.
Eh.
Sawa. Okay, habari zenu, habari za mchana huu. Mimi kama coordinator wa Miss Grand Tanzania 2024 nataka niwahakikishie umma wa Tanzania kwamba shindano letu ni halali kabisa na limethibitishwa na Baraza la Sanaa Tanzania. Tumejipanga vizuri kuhakikisha huu mwaka tunafanya kitu cha tofauti, tofauti na miaka mingine, tofauti na nchi nyingine. As you know kwamba kama alivyosema director, mshindi wetu wa kwanza ataenda kutuwakilisha nchini Vietnam, alafu mshindi wa pili ataenda kutuwakilisha katika mashindano ya Miss International Africa, Miss Africa International. So ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wasichana wote warembo, karibuni sana. Jamani, mjisikie mpo huru. Hili ni baraza ambalo linapokea mtu wa design yoyote. Mtu asikukatishe tamaa kwamba hutaweza wewe, labda kimo chako hakijafika. No. Karibuni sana. Tuko milango imeshafunguliwa rasmi.
Fomu zetu ukitaka kupata mawasiliano yetu unayapata kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram ukiandika Miss Tanzania, Miss Grand Tanzania 2024 unatupata pale, kuna maelekezo jinsi ya kuchukua fomu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, ni hayo tu kwamba karibuni sana na tunashukuru sana. Asanteni.
Okay, asante. Pia kuna casting coordinator Dax Cruz, naye anaweza akasema kitu chochote kile.
Yeah.
Mbadilisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.